Sana tao. Watu wa Super Metro hawawezi toka hapo kwa laini. Eh? Hey, hii ni mbaya. Angalia maji huku. Angalia tu maji manze. Eh? Mambo ni live. Mambo ni live. Mambo ni live, mambo ni live. Eh? Tao kunanyesha. Watu wa Super Metro wameamua hawatoki kwa laini. Eh, hii ni mbaya. Eh? Sijui hawa watu walipewa nini walai. Eh? Mambo ni live. Eh? Kunanyesha. Angalia vile kunanyesha walai. Na hawawezi toka kwa laini walai. Haona vile wamenyeshewa. Eh, mambo live. Hii ni mbaya. Sana tao.
Watu mkiambiwa Thika nyumba ni cheap, eh?
Watu wa Super Metro hawawezi toka hapo kwa laini. Eh? Hey, hii ni mbaya.
Hamtaki kuhamia huko.
Angalia maji huku. Angalia tu maji manze.
So watu wa Thika leo kwa Super Metro wamejionea maajabu.
Eh? Mambo ni live. Mambo ni live.
So it was heavy raining.
Mambo ni live, mambo ni live. Eh?
Hmm?
Tao kunanyesha.
Na kama unakuanga pale Tower Archives unaonanga watu wanakuwa wamepanga laini ni kama anaenda kupatiwa msaada.
Watu wa Super Metro wameamua hawatoki kwa laini.
Eh? So if you are in town for the first time na hujaiona kitu kama hiyo, utakuwa surprised like hawa watu ile ni wanapanga daily ni ya nini.
Eh, hii ni mbaya. Eh? Sijui hawa watu walipewa nini walai. Eh? Mambo ni live. Eh? Kunanyesha.
So Super Metro si leo waliamua kuqueue kama kawaida.
Angalia vile kunanyesha walai. Na hawawezi toka kwa laini walai.
So wana queue and they are waiting for their buses to arrive ndio wa board in.
Haona vile wamenyeshewa. Eh, mambo live. Hii ni mbaya. Mambo live.
Then Saja akaamua kutubless na mvua.
Eh? Mambo ni live kabisa, au sio?
Akaamua tu atubless na kamvua tu for like 40 minutes.
Eh? Angalia tu uone. Kunanyesha sana tao. Watu wa Super Metro hawawezi toka hapo kwa laini.
Na unajua hapo hiyo line ukiwa umepanga, the moment you decide to scatter, kurudi utarudi ile position ilikuwa.
Eh? Hey, hii ni mbaya. Angalia maji huku. Angalia tu maji manze.
You may end up hata kutoka tao saa 3.
Eh? Mambo ni live. Mambo ni live.
Saa 3 ndio utakuwa unatoka tao.
Eh?
So they decided, okay, now it's raining, but we are not going to, hatutoki hapa. We are not going to move even an inch.
Mambo live kabisa. Eh? Unaona vile kumenyesha sana eh?
So the funny thing, kuna wenye walikuwa kwa hiyo laini na wana mwavuli.
Angalia maji huku kwote.
Uko kwa laini na hutaki kusonga, unajua ukisonga utarudi hapo na huna mwavuli and it's raining. Watu walikauka.
Mambo ni live.
Watu walikauka wakasema hii mvua inatunyeshea na ikauke bado tukiwa hapa kwa laini tukiongojea gari. Sijui, I don't know hiyo courage walitoa wapi ama ni stupidity. Juu mimi hakuna vile nitakubali nikae pahali nikinyeshewa. There's a place where I can shade over there. Alafu niache kwenda hiyo place ya kushade. Eti nisimama hapa juu naongoja gari, heri nitoke hiyo tao saa 4. So watu wa Thika zile shida wanapitianga. No wonder, no hata asubuhi challenges. Okay, Thika mnasema huko nyumba ni cheap. But asubuhi, do you know what time they wake up? Ni kama mtu mwenye atoka huko Githunguri. Atoka Githunguri ku access town every day. Kwanza unapata kama asubuhi kuna gari moja inatokanga hizo maarea. Masaa fulani and it's cheap. Ni cheap. But ukimiss you are doomed. Hiyo gari ukimiss like imekuacha imeenda imekuacha tu hivi. Ah, wewe siku yako imeharibika vibaya sana, itabidi ungoje zingine. So hiyo ni ile time unapatanga mtu ameboard gari kutoka Thika. By the time akifika tao, msee anang'orota. Dead asleep. Because of the time zenye watoka pale na kuja hapa. Hey, kweli watu wanakapitia huku nje. Sijui whereby like I need to sacrifice my happiness with rent yenye nalipa huko. Sijui kama ni nyumba zinakuanga kubwa ama zinakuanga cheap. Okay, obvious ziko cheap na zinaweza kuwa ziko kubwa. But why do I have to sacrifice all that happiness? Eti kwa barabara nimelala, huh? Ndio inapangisha malaini, sijui eti nini, all that struggle. Then ukiangalia the rate of the fare charges, upige hesabu ya mwezi, it's almost the same na mtu mwenye anaishi tu huku ni. But mostly kile kitu ya maana ni eti huko wanakuanga wao ndio malandowners. So watu wa Utawala, Githunguri, huko side ya upande ya Thika ni and so on, wanakuanga ni malandowners, so they have money, so hiyo si big deal kwao. So mabosi bosi leo wamenyeshewa mbaya, wameloa maji na hawasongi.
Hawasongi. Sasa I was wondering like mtu ataingia kwa gari akae kwa kiti na hayo maji yote. Jamaa alikuwa akisimama tu hivi na maji ikimwagika. I think pale town watu wa Thika wanastahili wajengewe ka shade hapo karibu na archives hapo around. Just in case kama kutakuwa na incident ingine inakaa kama hii, wakuwa wako on the safe side. Watu wa Embakasi ile what we always complain ni sijui kama mvua ikianguka kidogo hivi diesel huwa inapanda bei na petrol. Juu kama mvua, yani you see, hata si mvua kuanguka, if the weather decides to change, like waangalie tu hivi waone mawingu imeanza, ile mawingu inaletanga mvua inaitwa ni cumulus ama stratus, whatever it is, ama ni nimbus sijui. Wakiona tu imeanza hiyo dalili imeanza tu hivyo, the prices change. So kama ilikuwa chwani ishafika 70. One drop of rain ina shoot to 100. Yeah. So the most stupid thing people can do is to wait eti ishuke na mvua ikatae kuacha kunyesha. So there will come a time whereby you have to board with that 100 bob shillings na kumechrome hivi. It's like you are fighting, yeah? You are fighting each other ndio ingie ndani hiyo gari. Haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Anyway, that's how it was today in town. Yaani sasa naona yani okay, nilikuwa natamani kuona hizo upande juu nikiangalia manyumba zao wakifanya maadvert na kuna nyumba kali kali nini, then one bedroom naambiwa sijui ni 7K and it's a very beautiful good house, spacious, lights, wanasema kuna water, electricity, all basic, zile vitu basic zile zinahitajika kwa nyumba ni nini, wasema ziko hapo ready available, but mi kuangalia hii nonsense ya kupanga line tao daily, hai bana, haiwezi.
Nisaidie remote.
Haiwezi. Anyway, that is it for today, guys. Don't forget to like and also subscribe to my YouTube channel, and also don't forget to comment and share your thoughts on what you think. Utahamia Thika kama utafanya nini?